Moja kwa moja kwenye somo langu. Somo langu nimelipa jina ya kwamba tabia. Wewe unayeandika unaweza ukaandika tabia. Unaweza ukakaa ukanisikiliza kwa makini, tukazungumzia namna ya hiki kitu. Ni kitu kidogo sana na kina herufi chache sana, lakini kimebeba thamani kubwa ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tabia ni neno dogo sana lililobeba maandishi madogo sana au machache sana, lakini ndo neno ambalo lina thamani kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo pale ambapo utaijua thamani ya hili neno, kuna mambo utayaona yanaanza kubadilika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ndo iliyobeba mafanikio ya mwanadamu, lakini pia tabia ndo iliyobeba uponyaji wa mtu mmoja aliyefika hapa kutafuta uponyaji. Lakini pia tabia ndo iliyobeba ile nguvu ya Mungu kusurvive kwenye maisha yako na kuweza kukutoa kwenye hiyo hali ambayo unaipitia kila itwapo leo. Lakini pia hii tabia ndo kitu ambacho Mungu akikichungulia kwa mwanadamu akaona ya kwamba mwanadamu anaenenda katika matendo yake mazuri kwa tabia ambayo amemwekea ndani, kuna mambo makubwa sana yanaanza kufanyika tofauti kwenye maisha yako. Tabia na mazoea ni vitu viwili tofauti. Tabia ni kitu cha asili cha ndani, yaani tabia ni kitu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Halisi kabisa. Ni kweli ninaweza kuwa hapa, lakini kuna zile tabia zangu halisi ambazo toka nimezaliwa nikiwa tumboni mwa mama yangu na baba yangu, nilipozaliwa kuna Mungu aliweka kitu kwangu kinaitwa tabia. Lakini pia hii tabia ndio inayoweza kukusababisha wewe ufeli katika mambo yako yote. Ndio inayoweza kukusababisha wewe kila jambo unalolitafuta ushindwe kulipata kwa wakati kwa sababu ya tabia. Lakini pia tabia ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukupeleka kwenye mafanikio yako makubwa. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukuweka kwenye level ambayo Mungu amekukusudia. Tabia. Mnaweza mkazaliwa watu wanne kwenye tumbo moja, maana yake mmezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, lakini katika kuzaliwa huko tabia zenu zinakuwa tofauti. Kwa hiyo tabia ndio sehemu pekee ambayo ukienenda vizuri na Mungu, ukijua kuitumia vizuri hiyo engo na Mungu, utamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Kwa mfano, leo hii umemsikia baba yetu Mtume na Nabii Daktari Joachim Peter Kimanza, wewe mgeni au wewe mwenyeji uliyefika muda mwingi, baada tu ya kumsikia, ulivyosikia sauti yake ukajua kabisa kuna tatizo ambalo ninalipitia. Hili tatizo nimetafuta ufumbuzi sehemu mbalimbali, lakini sijapata kupata ufumbuzi wa hili tatizo nalolipitia. Lakini kuna kitu ambacho kikakusukuma ndani, kilichokusukuma kukufikisha madhabahuni ili ukutane na Mungu wa baba yetu Mtume na Nabii Daktari Joachim Peter Kimanza, sio tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokusukuma kufika kwenye madhabahu sio tabia yako, lakini kilichokusukuma kufika kwenye madhabahu ni vile ulivyosikia na ukaamini kwamba nikienda mahala pale nitapata ufumbuzi wa tatizo langu. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye madhabahu umesikia, lakini kuna ule msukumo uliokusukuma kwamba hapa ndo sehemu utakapopata ufumbuzi wa tatizo lako, sio tabia. Kwa hiyo unapofika hapa ili upate ufumbuzi wa tatizo lako, ni lazima tabia ihusike kwa viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaniuliza tabia itahusikaje? Tabia inahusika namna hii. Umefika madhabahuni, hukuwa unaelewa kwamba ratiba za madhabahu zikoje. Umefika ni mgeni, hukuwa unajua kwamba pale ibada inaanza muda gani na inaisha muda gani.
Lakini baada ya kufika siku ya kwanza, ulivyokalia hicho kiti, ukasikia kila anayepanda madhabahuni anakuelekeza kwamba ratiba yetu ya ibada tunaanza na maombi ya utakaso. Tukitoka kwenye maombi ya utakaso, kinafuata kipindi cha kumwabudu Mungu kwa njia za tenzi. Lakini baada ya hapo ndo tunaenda sasa kwenye ile engo ya matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile unavyoendelea kusikia wanavyokuelekeza na ukafanya tabia yako kufuata ratiba unayoelekezwa, ndipo utayaona matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili twende tukathibitishe haya ninayoyazungumza, si kwamba ninayatoa kwenye kichwa changu, lakini yamezungumzwa kwenye Biblia ambayo tunaiamini kwenye maisha yetu. Lakini hii Biblia kuna watu wengi ambao walivyofanya hichi ninachokuelekeza walimuona Mungu kwa viwango vikubwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mtume Paulo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amesoma dini vizuri sana, lakini kuna namna vile alivyoanza kusikia mitume wale 11 waliobaki waliotembea na Yesu wanafundisha namna ya ufufuo wa pili. Huyu Mtume Paulo akawa amechukia sana habari zile, kwa sababu kuna kitu ambacho ndani yake tabia alikuwa nayo kabla akiwa anawachukia hawa mitume wanaofundisha habari ya Kristo. Alikuwa ameadapti ile tabia ya elimu ya Agano la Kale na akaisoma kwa makini sana. Lakini baada ya hapo, kwa sababu alikuwa na ile tabia kwamba akisikia watu wanazungumza kuhusu habari za Kristo na jamii iliyokuwa inamzunguka ilikuwa ikisikia watu wakihubiri habari za Kristo, wale watu walikuwa wanakamatwa na kuteswa sana. Muda mwingine wengine walikuwa wanauawa. Kwa hiyo Paulo alikuwa tayari ana ile tabia ya kujua kwamba kila yeyote anayetangaza hizi habari za Kristo maana yake anastahili kuuawa. Nisikilizeni kwa makini. Paulo kwa wakati ule tabia yake ilikuwa inampelekea kwamba kila yeyote anayepita na kuzungumza habari za Kristo alikuwa anatakiwa auawe. Ndio maana alipoona watu au mitume wale 12 walipokuwa wanaendelea kunena kuhusu habari za Kristo, baada ya kuendelea kufundisha, watu wakawa wanakombolewa, watu wakawa wanafunguliwa. Ndipo Mtume Paulo akachukua jukumu, kwa sababu tabia yake alishaivaa ya kujua ya kwamba hawa wanaoeneza habari ya Kristo hawaineni kweli ya Mungu. Yeye nyakati zile na vile alivyofundishwa, alijua ya kwamba hawa wanaofundisha habari za Kristo na matendo makuu wanamkufuru Mungu kwa sababu wanaenda kinyume na Torati. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye huo mchakato na kwenda kuomba nyaraka kwa wakuu wa nchi kwa ajili ya kupewa zile nyaraka ili akatimize yale malengo ya tabia yake ambayo tayari ilishajengeka toka ndani, ili kwenda kuwamaliza watu wote ambao wanalizungumza neno la Kristo au wanamthibitisha Kristo kwamba yeye ndiye Bwana.
Tunaona kwenye safari yake kuna mambo mengi aliyokutana nayo. Ndipo akakutana na kile kisa ambapo akatokewa na Kristo mwenyewe akimlikwa mwanga mkali sana kutoka mbinguni. Nisikilize kwa makini. Mwanzo Mtume Paulo alikuwa na tabia ya kuwaua watu ambao wanazungumza habari za Kristo. Lakini baada ya kutimiza kile kitu ambacho kimemjaza ndani yake, ile tabia ambayo inaonekana katika mwili, inaonekana katika matendo yake, tabia ya kwenda kuwaua wote wanaomhubiri Kristo, ndipo alipokutana na Kristo, alipopigwa ule mwanga mkali sana, akapofuka macho na akauliza ya kwamba ni nani huyu Bwana aliyenipiga mimi Sauli? Enzi hizo alikuwa anaitwa Sauli, maana yeye hakuwahi kushindwa vita yoyote. Lakini akashangaa, kwa nini leo nimepigwa na nimeangushwa chini? Baadaye Yesu anaibadilisha tabia ya mtu, Yesu anaibadilisha maisha ya mtu, Yesu anaibadilisha ufahamu wa mtu. Alivyomtokea Mtume Paulo, akawa amembadilisha tabia saa ile, akamwambia, nisikilize mwanangu Paulo, wewe kwa nini unaniuzi? Kwa nini unaenda? Ubarikiwe sana. Akasema, kwa nini unaniuzi? Unaenda kuwaua wale watu ambao wananitangaza mimi. Kuanzia lile lile tukio, tunaona Mtume Paulo akabadilishwa tabia yake baada ya kwenda kuwaua wale watu ambao alichukua nyaraka kwa wakuu, alichukua nyaraka kwa viongozi wa taifa. Baada ya kukutana na Yesu akabadilishwa tabia yake. Biblia haijatueleza kwamba alirudi kwa wale wakuu, lakini Biblia inazidi kutueleza kwamba alivyobadilishwa tabia yake akaanza kufuata ile njia ambayo amemweleza Kristo. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko mahali hapa siku ya leo, Yesu peke yake ndiyo anayeweza kukutoa kwenye hiyo changamoto ulionayo. Yesu peke yake ndo anayeweza kukuweka kwenye hiyo level unayoitaka. Lakini kabla ya kukuweka kwenye hiyo level unayoitaka, ni lazima atakubadilisha tabia yako. Kabla hajakuingizia uponyaji unaotaka, ni lazima atabadilisha tabia yako. Yamkini maisha yako yameshikiliwa na ugonjwa, ni kwa sababu una tabia ambayo hujawahi kuiacha. Ukitoka hapa unaenda kukaa mahali, unaanza kuwazungumza watumishi wa Mungu vibaya. Nisikilize vizuri, ni tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatoka ibadani, kuna vitu unaenda kuviongea ambavyo vinamuuzi Yesu. Ndio maana ni kweli umetoka kuomba, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwekea najisi. Kwa hiyo wana wa Mungu, inatakiwa sasa tuangalie ni namna gani ambavyo tukimfuata Kristo hata tabia zetu zibadilike.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomfuata Yesu, kuanzia tabia yako uliyokuwa nayo, unaona kabisa hii tabia kwangu inaniletea shida. Huwezi ukajua kwamba tabia hiyo inakuletea shida, lakini angalia ratiba zako za kumfuata Yesu na muda uliomfuata Yesu. Je, umebadilika kwa asilimia ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoangalia zile ratiba, unapomfuata Yesu na bado uko pale pale, shida sio madhabahu, shida ni wewe, kwa sababu bado hujataka kubadilisha tabia zako kuendana na Yesu ili mwenyewe ashuke kwako aweze kutenda mambo makubwa. Tukithibitisha kwenye maandiko, twende kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3.
Kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Natamani naona kwamba labda wote wamefika. Wakorinto sura ya kwanza na mstari ule sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3 inasema ya kwamba lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husda, kuna fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda katika jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hapa, anayetueleza kuhusu tabia ni mtu aliyebadilishwa tabia na Kristo. Alikuwa na tabia ya kuua, lakini amebadilishwa tabia ya kuua, akarudishwa kwenye tabia ya kuokoa watu. Akabadilishwa akawekwa kwenye tabia ya kutamka kwa mtu juu ya tatizo analolipitia na Mungu aonekane kwenye maisha yake. Lakini mwanzo alikuwa na tabia ya kuua kabisa roho za watu. Sio tu roho, anakuja kukuua wewe direct. Kwa hiyo kuna tabia za aina mbili kama anavyozungumza hapa. Kuna tabia za rohoni na tabia za mwilini. Kwa hiyo watu wengi sana tunatembea na tabia za mwilini, hatutembei na tabia za rohoni. Ndio maana kuna vitu vya rohoni hatuvipati. Huwa uponyaji unaoutaka wewe upo rohoni, sio mwilini. Sasa ili upate ni lazima unapofika kwenye madhabahu unaelekezwa, unaambiwa kwamba tatizo lako ni 1, 2, 3. Kwa hiyo ili uondokane na hilo tatizo lako, kuna deliverance ambayo unapangiwa na nabii, na Biblia inatuambia kwamba nabii ni kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ni kinywa cha nani? Cha Mungu. Sasa kama Mungu amekaa na kukupangia ratiba kwamba wewe ili utoke kwenye hili tatizo ni lazima ufanyiwe deliverance 21. Lakini kwa tabia zako za mwilini ndio unaona kwamba hii Jumapili nitaenda Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tabia zako za mwilini umepangiwa kliniki ya kiroho, ile ni ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa hiyo ukiweka tabia zako za kimwili ni ngumu kupokea kile kitu ambacho Mungu anataka kifanye. Kwa sababu siku ambayo wewe ulitakiwa upokee uponyaji wako, upokee neema yako ya baraka, upokee neema ya kumiliki huko unakoenda, ndio siku ambayo unaiwekea ratiba kwamba umekuwa kwenye mambo yako ambayo yamekubana usije kanisani na uende ukatimize mambo yako. Kwa hiyo una hiyo siku ambayo ikipita ukaja siku nyingine, maana yake siku ambayo ilitakiwa wewe upate uponyaji umeshaitoa kwenye ratiba zako, na ndio maana utabaki na lile lile tatizo lako. Kwa hiyo wana wa Mungu, tuenendeni katika tabia za kiroho. Lakini pia tabia, unaweza ukawa unakuja kila siku kumwomba Mungu, kumwomba Mungu, kumwomba Mungu. Ndiyo, una tabia za kupenda ibada vizuri, lakini kuna mahali una sheki, hupati matokeo mazuri. Kwa nini? Ni kwa sababu unajikuta kwamba unamfuata Kristo, lakini yeye ndani yake anakuambia unavyonifuata mimi, kuna namna utengeneze moyo wako katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamfuata kila siku kwa maombi, ila haumfuati kwa utoaji.
Kwa tabia yako ulishaijenga kwamba Kristo anajibu kwa maombi peke yake. Kwa hiyo ulishajifunga pale. Yaani hujawahi kushtuka kwamba mbona ninaomba sana lakini sipati majibu. Hebu ukirudi nyumbani kaa utafakari kwamba ni kwa nini sipati majibu. Kuna mahali utakuta tabia yako imekufunga. Ukiwa umeelewa kwamba mimi kila siku Jumapili nitakuwa naenda tu ibadani, nimefanyika dhabihu. Mwana wa Mungu, kuna watu ambao wamewaelekeza watoto wao katika mifumo mizuri ya kumwendea Mungu. Maana yake tayari wale watu walioelekezwa au watoto walioelekezwa wamejengeka katika tabia hiyo. Maana yake ni baba na mama walikaa na kujua kwamba Mungu ili apatikane ni lazima mtafute kwa utoaji. Hata familia yao walishaijenga katika kutoa. Ndio maana kila ukizungumza hapa unaona dakika mbili mtoto ananyanyuka kwenda kutoa, dakika mbili baba ananyanyuka kwenda kutoa. Kwa sababu gani? Ni ile tabia ambayo baba na mama wamekaa wakazungumza, akaona ili watoto wetu waishi maisha marefu ni nini? Lazima tukae tuwajengee tabia, sio tu kwenda kwa Mungu kwa ajili ya kuomba maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mzazi ulioko hapa, wewe mwenyewe ndio unaweza kuua kizazi chako kwa sababu ya tabia unazozipanda kwa mwanao. Unapomtolea Mungu unaweka hazina mbele za Mungu, sio kwa mwanadamu. Unapoweka ile tabia ya utoaji, kuna hazina ambayo unaiweka kubwa sana mbele za Mungu. Ndio maana utaona wewe mambo yako yanakuwa ni mepesi kuliko mtu mwingine. Ndio maana utaona unaweza ukakata mwezi hujaomba, lakini kuna vitu unaona vinakuja tu. Kwa sababu gani? Kuna hazina ambayo umeiweka kwenye madhabahu. Ibada yoyote unayoiona yenye majibu, ibada yoyote yenye majibu kwa mtu inaanzia kwake yeye binafsi. Ili upate majibu unakotaka uwe, inaanza na wewe mwenyewe binafsi, kuangalia tabia ulizokuwa nazo leo na uzibadilishe zienende kwenye mwenendo wa Mungu, kuweka level za juu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto unazozipitia leo, maumivu unayoyapitia leo ni matokeo ya tabia zako ulizoziweka kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Yamkini umemweka Mungu kwa mazoea, yamkini umeweka Mungu kwamba yeye, sijui nitumie lugha gani nzuri, yaani umemweka Mungu kwamba yani yeye ni, yani unamfikiria kwamba ni, yani lugha nzuri na nikosa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo kuna mtu mmoja mahali hapa, kupitia somo hili kuna neema kubwa ambayo itaenda kufanyika ndani yake, na utakapomfuata Mungu wa madhabahu hii utaona matokeo makubwa. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie siri moja. Mimi nimekaa sana nikatafakari, nikajiuliza, nikawa namtafuta Mungu wa baba yangu Mtume na Nabii Daktari Joachim Peter Kimanzi ili aweze kunifanyia mambo yangu yawe ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Maana yake hata ukija kunitunza 1000, mimi pale najua kuna 100 ya Mungu naitoa. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasema naye siku moja, nikawa namueleza, yaani mimi hata kama nipate 500 natoa shilingi 50. Hata nipate shilingi 100, yaani hiyo ninaitunza kwanza, najua nikipata 100 ngapi nyingine itajazia pale, najua fungu la 10 ni shilingi ngapi natoa. Kwa sababu gani? Naelewa kwamba neno linasemaje, kwamba msiniibie zaka. Zaka ni sheria. Yaani fungu la 10 lile ni sheria ya Mungu aliyoweka kwa wanadamu kuona utii wako. Sio kama anataka zaka yako, anataka uone moyo wako wa utii. Yaani anataka aone tu moyo wako namna unavyomtii ili aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapotoa kwa uaminifu zaka yako, ndipo utashangaa kabisa mambo yanakuwa mepesi sana. Lakini kuna kitu kingine, unataka kuiendea biashara, unataka kufanya Biashara. Mwana wa Mungu, sikia nikueleze. Hivi ni vitu ambavyo mimi nikitaka kufanya jambo langu ninakupa siri zangu sasa. Nikitaka kufanya jambo langu, najua kabisa hapa nataka niwe kiwango fulani. Ninachokifanya huwa naenda nashika sadaka. Namwambia Mungu, wewe si wa kuendewa kwa maneno. Wewe ni wa kuendewa kwa sadaka. Sadaka hii ninapoipanga madhabahuni, najua nimeweka mbegu. Sijui ni wakati gani na majira gani, lakini nimeweka mbegu. Kwa hiyo ile sadaka na hichi kitu ninachokiendea nikiendee kwa viwango vya juu. Ndio maana unaona kila kitu kinabadilika. Kwa sababu gani? Kuna tabia ambayo nimeijenga namna ya kumtafuta Mungu. Kuna mtu hapa, familia yako inasumbua, watoto wako wanasumbua, pasipo kuijenga tabia ya wewe kwanza kuanza kuzungumza na Mungu, kushika sadaka yako kwa ajili ya watoto, kushika sadaka kwa ajili ya mme wako, kushika sadaka kwa ajili ya jambo lolote unalolitaka, kunena kwanza kwa hiyo sadaka, alafu ilete madhabahuni umwambie Mungu, alafu ufike nyumbani kaa msifu Mungu na kuabudu. Utaona majibu makubwa. Lakini ukitaka kutumia nguvu kubwa, ukitaka kutumia nguvu kubwa ya kupambana ili upate matokeo kwa kumchapa mtoto, utamuua. Ukitaka upambane utumie nguvu kubwa kwa kumlazimisha yamkini ni mume wako apate tabia unazozitaka wewe, kwa wewe mwenyewe ndo mlazimishe kwa maneno yako, kwa kinywa chako, hiyo ndoa haitadumu. Kwa hiyo wewe cha kufanya, mwanadamu ameumbwa na Mungu. Sisi yani tumbo la mama na baba au kiuno cha mama, tumbo la mama na kiuno cha baba ni sehemu tu ya sisi kukaa alafu tutoke. Kwa hiyo yeye hana mamlaka ya kubadilisha tabia yako, ila ni Yesu peke yake. Kama mwanadamu angekuwa na mamlaka ya kubadilisha tabia ya mwanadamu mwenzake, pale alipokuwa anasoma Mtume Paulo kwenye chuo kile cha Gamalieli, yule ni mzee aliyekuwa na maarifa na hekima kubwa sana. Lakini kwa nini hakuweza kumbadilisha Paulo kwa ajili ya kwenda kuwaua wale watu ambao wanamzungumza Kristo? Kwa sababu tunamuona Gamalieli kuna mahali alisimama wakati Petro na Yohana wakiwa wanahojiwa na Mafarisayo na Masadukayo juu ya kulitangaza jina la Kristo. Walipohojiwa wakasema kwamba tuwape adhabu, lakini huyu Gamalieli akasimama kwa sababu yeye pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amebobea sana kwenye engo ya elimu ile ya Biblia, Agano la Kale. Kwa hiyo baada ya kuona pale, maana alikuwa ni mtu anayeheshimika sana, alikuwa ni mtu ambaye akitoa sauti watu wanamsikiliza. Akawa amewaeleza kwamba watu hawa kama wanafanya kwa matakwa yao, sikilize vizuri, akawa anawaeleza wale waliowaweka kuwashitaki, akawaeleza kwamba watu hawa kama wanafanya kwa matakwa yao wenyewe, acha Mungu atawashurutisha, lakini kama wanafanya kwa ajili ya kumtukuza Kristo, pia nalo litaonekana jibu. Kwa hiyo tunaiona hekima ya Gamalieli alipotamka tu pale, wale watu wakaanza kutazamana usoni, wakaona aibu, wakawaachia Petro na Yohana, wakaendelea kwenda kuendeleza Injili. Lakini kwa nini hakubadilisha tabia ya mwanafunzi wake Paulo? Na kwa nini Paulo alibadilishwa na Kristo? Ndio kama anavyosema sasa hivi, iwe ni ndoa yako inakusumbua, iwe ni magonjwa yanayokusumbua, wewe muangalie Yesu. Ukimwangalia Yesu, kuna kitu kikubwa sana ambacho hakitakusumbua. Leo hii kuna wazazi wangu ambao mko hapa mmeshajua siri ya kumtolea Mungu kwa watoto wenu. Watoto wenu wamekuwa baraka. Mnapigiwa tu simu wakiwa mashuleni, mnapewa sifa kwamba mwanao anafanya vizuri. Hafanyi vizuri kwa maombi yako, anafanya vizuri kwa sababu kuna sadaka umezishika, umezinenea kubadilisha ile tabia yake ili aanze kumwangalia Yesu. Kwa Sababu wewe unapofanya hapa unaiweka sadaka yako madhabahuni. Hii madhabahu ndio inaongea. Maneno uliyotamka kwenye sadaka yako hayatafutika hata unaondoka hapa duniani. Ukienda kule mbinguni utakuta kwamba kuna sadaka hii uliitoa, ulinenea hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia. Kama ulikuwa na tabia ya kukaa mahali unaanza kuongea ongea vitu ambavyo havieleweki, kuanzia sasa unaweza ukaibadilisha. Tunamwona Yesu mwenyewe alikuja kutuelekeza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alikuja kutuelekeza kitu. Akasema ili muupate ufalme wa mbinguni kuna namna inatakiwa tabia zenu mziseti. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 22 alafu na ule mstari wa 39 mpaka 41. Luka sura ya 22 alafu mstari wa 39 mpaka wa 41. Anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Taweka kwanza koma hapa, kwamba akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Maana Yesu ilikuwa ni tabia yake, akimaliza kufanya huduma anaenda kwenye mlima wa Mizeituni kwa ajili ya kwenda kuzungumza na baba yake.
Amen.
Yesu anatuonyesha kwamba kuna tabia ambazo ukiziweka hautakaa hiyo level. Yaani kuna tabia ambazo saa hii wewe ulivyo, saa hii wewe ulivyo. Ukisema kuanzia sasa mimi naanza kufuata kwenda kuongea na watu wenye level fulani, ukaiweka ile tabia, unashangaa kuna neema inafunguka, unaanza kuwapata wale watu.
Amen.
Level ulionayo ni kwa sababu ya tabia ulionayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akatuonyesha kwamba kule alikuwa anaenda, ilikuwa ni desturi yake, maana yake ni mara kwa mara. Kuna mtu uko hapa unanisikiliza, wewe kwako hutakagi wageni mara kwa mara. Toka uhamie kwenye ile nyumba, umpange kwenye hicho chumba, hakuna hata mgeni aliyekusha kuja kwenye nyumba yako. Ni desturi yako, ni tabia. Ni maneno magumu kidogo, lakini yatatufungua. Lakini kuna mtu uko hapa, wewe tabia yako ukitoka hapo umemwomba Mungu vizuri na nini na nini, lakini baadaye ukifika tu pale unampigia simu, yeye nikukute wapi? Ah, basi sawa, haina shida. Ni tabia yako. Yaani unatoka kwenye uwepo wa Mungu. Mungu ameshaachilia neema, alafu kuna mtu amekuahidi aende akaweke giza kwenye kile ulichokijia hapa, na ni tabia yako. Ulishajua kwamba nikitoka ibadani kuna mahali naenda, kuna mtu ameniita kwa ajili ya kufanya jambo fulani, au ameniita kwa ajili ya kunipa kitu fulani. Ni tabia yako. Ndio maana unaona ibada zako zinakuwa ni ngumu sana, unaona majibu yako yanakuwa ni magumu sana. Kwa sababu gani? Tabia. Kwa nini Yesu alikuwa anaamuru vitu vinatokea? Kwa sababu tunaona hapa neno linatuambia ilikuwa ni desturi yake ya kwenda mlimani mara kwa mara akiomba. Kwa hiyo na wewe mwana wa Mungu unayenisikia leo hapa, maisha yako ni tabia gani? Wewe unaijua. Lakini ukijua kabisa kwamba ila kweli kuna kitu ambacho yani siwezi nikamaliza siku tatu nne bila kukifanya, na si kitu kizuri, ibadilisha hiyo tabia. Lakini tunaendelea kuona alipowaambia wanafunzi wake kwenda kuomba, bado akaendelea kutuambia, akasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakamfuata, wakafuatana naye. Alipofika mahala pale, aliwaambia, ombeni, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Akajitenga nao. Kwa nini alijitenga nao na Kwa sababu alijua bado tabia zao haziko kwenye level anayoitaka yeye. Ndio maana ili yeye asiweze kufanya kitu kwa level za chini, ni lazima ilibidi ajitenge nao mbali kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye unaweza ukamuona kwenye maisha yako sahihi kwamba huyu mtu ni mtu ambaye nikiwa naye sioni baraka, nikiwa naye mambo yangu yanaharibika. Hebu jitenge naye mbali kidogo. Sijui unanielewa vizuri. Yesu alijitenga na wanafunzi wake. Kwa nini hakusali nao pamoja saa ile? Kwa sababu alijua hii neema nilionayo, nikiwa pamoja na hao bado wana tabia ambazo si njema sana. Kwa hiyo kuna kitu ndani yangu kitapungua. Ndio maana ili nibaki kwenye hii level au level yangu iongezeke, lazima nifanye kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze kitu kimoja. Watu wameshikiliwa na tabia. Tabia yako, unaumwa, umeshaitengeneza saikolojia yako kwamba ugonjwa ulionao hauwezi kupona ukiwa kanisani. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo hata kama uombewe vipi, tabia yako inasemaje ndani? Watakuombea, watakemea, lakini kama kuna ile nia na tabia yako, najua kabisa mimi siwezi kupona, hautapona. Hautapona. Lakini kama umefika madhabahuni, umeelekezwa na baba yetu, fanya 1 2 3, ukachenji akili na ufahamu wako na ukaivaa ile tabia ya Yesu kubadilisha kila kinachoshindikana, ukasema ya kweli, kwa sababu nabii amezungumza, hili tatizo linaondoka. Mimi nakueleza waziwazi, nakueleza waziwazi, hakuna ambacho kinaweza kukaa kwenye mwili wako. Unataka kufanya biashara kubwa, bado tabia yako unatembea na watu wanaofanya biashara ndogo. Unataka kuwa mtumishi mkubwa, bado unadili na mtumishi anayesimama madhabahuni na kuanza kuongea mtumishi mwingine. Sio viwango vyako. Maana yake tayari ukishaona kwamba mimi nataka niwe level fulani, anza kuwafuata wale watu walio kwenye hiyo level. Ninataka uponyaji. Unapokuja kwenye madhabahu, unajenga tabia kwamba Mungu, wewe unasema ya kwamba nabii wako ni kinywa chako. Nitakapofika kwa nabii, chochote atakachokitamka, hili tatizo nilionalo liachie maisha yangu. Kuna kitu nataka nikueleze ili uelewe kinachokwambia. Yesu wakati anafanya huduma, akiwa mahali anaenda sehemu kufanya huduma, lakini njiani akakutana na mtu akamzuia. Sikilize vizuri. Alipomzuia yule mtu akajitambulisha akasema, Bwana, mimi nipo mahali ni mtumishi tu wa mtu fulani, lakini yule bosi wangu mwanaye mpaka tunapozungumza sahihi ameshakufa. Sikiliza vizuri, mpaka tunapozungumza muda huu ameshakufa. Yesu alichomuuliza, alimuuliza tu kitu kimoja, unaamini? Bwana Yesu asifiwe. Unaamini? Akasema, mimi ninaamini chochote utakachokisema kitakuwa. Baada ya kusema hayo maneno, Yesu akamwambia, kuanzia sasa yule mtoto asharudishiwa uhai wake, maana tayari alifufuka kupitia mtu mmoja aliyeamini neno aliloelekezwa na Yesu.
Umekuja kutafuta uponyaji, amini neno atakalolizungumza nabii. Umekuja kwa ajili ya ndoa yako, ni watoto wanasumbua. Ukifika kwa nabii akakuelekeza fanya 1 2 3, kafanya, usiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kumaliza, tukiangalia ili nikuelekeze sasa ujue kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19, kuna vitu anazungumza hapo Yesu. Maana kuna watu mnaambiwa alitufia msalabani akamaliza yote. Hili ni agano jipya, sio agano la kale. Hili ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agano jipya, sio agano la kale. Naweza ukasema hilo ni agano la kale, ndio maana watu walikuwa wanatumia hizo desturi, lakini hili ni agano jipya. Kuna vitu anavizungumza Yesu hapa. Mathayo ni sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 19 mpaka wa 21. Anasema kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Anasema jiwekeni hazina mbinguni. Leo hii uko hapa, ukipigiwa simu kwamba kuna send off sijui ya nani, yaani hata ile fedha uliyokuwa umeiweka ya akiba unaenda kuitoa kwa ajili ya ile send off, lakini unaambiwa madhabahuni kuna kitu kinatakiwa, kuna nguzo moja inatakiwa isimame. Sijui inaeleweka vizuri. Una fedha nyumbani kabisa na Mungu amekubariki, lakini baba anasimama anasema nataka mtu mmoja atakayesimamisha nguzo peke yake ili Mungu abadilishe maisha yake. Hauonekani, umekaa. Lakini ukisikia kuna stand off unaanza kuwaza pale na shilingi 50,000, sasa ile pale nitatoa 40,000, tabakiza 10,000. Umepeleka wapi hazina yako? Amesema ukiweka duniani kuna nondo au kuna kutu ambayo inakula, lakini pia kuna mwizi. Kwa hiyo unapopeleka sadaka yako yoyote kwenye jambo la kidunia, maana yake wewe unahesabika umeweka hazina duniani. Lakini unapoweka kwenye madhabahu, iwe imefanyiwa kitu chochote, anakwambia hazina yako itakuwa mahali hapa na moyo wako ndio ulipo. Ndio maana naona kwamba engo ya kutujaribu kumtolea Mungu haangalii sadaka, anaangalia moyo wako. Angalia anapomalizia kwamba hazina yako ilipo ndipo moyo wako nanyosha mkono, mimi natoa 500,000, lakini madhabahuni natoa 5,000. Kati ya kule ulikotoa 500,000 na ulikotoa 5,000, sehemu gani ambapo panazungumziwa moyo wako upo? Kwa hiyo tabia zetu kumfuata Mungu tuzibadilishe. Mwana wa Mungu, ili upone ni tabia yako unapomfuata Mungu, unaposikia nabii anakueleza, unaposikia mtumishi anasimama anakueleza jambo. Kuna mtu mwingine, sikiliza hili kwa makini. Kuna mtu mwingine umefungwa kwa sababu ya kitu kimoja, unasubiria tu nabii akisimama ndo msikilize, ila akisimama fulani, huyo hajui, akisimama fulani huyo hajui.
Huyo ajui. Sikiliza, Mungu anavyotenda na unavyofikiria ni vitu viwili tofauti. Yamkini majibu yako wewe ni kumsikiliza tu Pastor Gama akisema piga makofi na vigelegele, ndio siku yako hiyo. Hasa unamuona Pastor Gama hawezi, nikupigisha makofi kila siku. Yamkini Pastor Princess akisimama akakwambia 1 2 3, yamkini siku hiyo ndio kulikuwa kumefungwa package ya majibu yako. Badilisha tabia yako. Waheshimu kila atakayesimama mahali hapa, muheshimu. Jua ni mbingu na Mungu wa baba yetu aliyemweka, kwa sababu hajajiweka yeye. Hata mimi leo nimesimama hapa sijajiweka mwenyewe. Nimeshangaa tu, naelezwa asubuhi simama, sijui. Tabia ndio kitu pekee kitakachokupeleka kwenye mafanikio yako, kitakachokupeleka kwenye lile jambo kubwa unalolitaka, kitakachokupeleka kwenye huo uponyaji unaoutaka, hata kama ni mgeni. Tabia yako utakavyoibadilisha, ukielekezwa fanya 1 2 3 ukafuata, utakuja kushuhudia hapa. Tabia, tabia ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana, na unaweza ukakiangalia kwa wepesi, lakini kimebeba mambo makubwa. Yesu ni jina lenye herufi nne. Yesu ni jina lenye herufi nne, herufi chache sana, chache sana, lakini limebeba dhamana kubwa ya mtu mmoja kumtoa kwenye mateso na kumweka kwenye ile nuru ambayo anaitaka. Lakini pia tabia inakuja pale ambapo kama unaona neno linavyosema, unapoweka moyo wako, unapoweka sadaka zako, ndipo moyo wako ulipo. Kwa hiyo wewe ambaye unaweka sadaka zako mahali hapa, wewe ambaye unazungumza na Mungu kuhusu familia yako na unaweka sadaka mahali hapa, maana yake moyo wako uko hapa. Maana yake Yesu anapozungumza na baba yetu anasema leo nenda kamtamkie fulani hili neno, kwa sababu moyo wake nimeuona wa utoaji, kwa sababu moyo wake nimeuona wa kupenda madhabahu, kwa sababu moyo wake nimeuona wa kupenda ibada, kwa sababu moyo wake nimeuona wa kuwapenda watumishi, kwa sababu moyo wake nimeuona wa kuwatunza watu ambao hawajiwezi, kwa sababu moyo wake nimeuona. Yesu haangalii sura ulionayo, anaangalia moyo wako. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu ana sura mbaya sana, lakini moyo wake katika kumtolea Bwana uko vizuri, na ukiangalia maisha yake anaendesha magari ya kifahari, lakini sura yake haikupi wewe kuona kwamba wewe mwenye sura nzuri unajivunia sura yako. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Mwenye sura nzuri unajivunia sura, unajivunia nini? Yesu anaangalia moyo. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako. Kwa hiyo Yesu anapoangalia moyo, anaanza kuibadili tabia yako. Yesu anapoangalia moyo wako wa utoaji, kuna tabia ulikuwa nayo, anaona hii tabia mwanangu hatafanikiwa. Unashangaa tunaanza kubadilika kwa sababu kuna hazina zako mahali hapa. Yesu anaanza kushughulika na wewe kwenye moyo. Baba yetu yuko kwenye maombi mazito sana kwa ajili ya mtu mmoja kutoka kwenye hayo maumivu na mateso na utumishi wako uliotumikia. Kuna mtu mwingine umetumika lakini bado hujayaona majibu. Lakini namna ambavyo Mungu amesema na baba yetu, nilishangaa sana. Ile jana jioni namkuta baba amekaa ametulia sana na kuwa na waza sana. Nikawa najiuliza ni nini hii? Lakini baadaye ndo anatuita anasema, mwanangu, kuna kitu Mungu amesema na mimi. Nataka huu mwezi wa 10 Mungu aende kufanya mambo makubwa kwa kila yeyote atakayekanyaga kwenye madhabahu. Nikakumbuka kitu kimoja, mtoto Au mimba inatungwa kwa miezi 9. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Mtoto anakaa tumboni miezi 9. Sikiliza vizuri kanisa, sisi ni watoto, sisi ni watoto. Kwa hiyo tumekaa kwenye madhabahu miezi yote 9, miaka mingapi? Lakini Mungu huwa hahesabu sana miaka, anahesabu katika kule kuchipusha kitu chake cha kiroho. Kwa hiyo ndio maana ameweka mzigo ndani ya baba yetu kwamba huu mwezi wa 10, maana yake kuna mtoto atazaliwa ndani ya mwezi wa 9. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaenda kuzaliwa ndani ya maisha yetu kupitia maombi ambayo baba atakapokuja siku ya Jumapili. Rikosa karabosa, kwa sababu tumeiatamia madhabahu miezi 9, tuko tumboni. Sasa tunataka tutoke tukaonekane. Ukipiga injili yako ukaonekana, ukizungumza tu yale mamlaka yakamfungue mtu. Ndipo baba yetu akasema, kwa si sauti ya Mungu naisikiliza, ngoja niatamie maombi. Huu mwezi, huu mwezi wa 10, Jumapili mtamwona baba. Kwanza sura yake itakuwa si kama ulivyoizoea. Yaani kuna kama moto utakuwa unalipuka, kwa sababu ni mwezi wa majibu, kwa sababu ni mwezi wa kwenda kuonekana. Huwezi ukajua umebeba mtoto gani tumboni mpaka umzae aonekane. Rabosikiti. Huwezi ukajua umebeba mtoto gani tumboni mpaka pale utakapomzaa aonekane, utajua ni wa kiume au wa kike. Kwa hiyo tayari kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa katika roho hiyo miezi 9, sasa tunaenda kuviona, sasa tunaenda kuviishi, sasa tunaenda kufanya mambo makubwa, alafu dunia yote inatikisika kwamba ni kwa nini au ni watoto wa nani? Sisi tutakuwa tunasimama tunasema ni watoto wa Nabii Joachim Kimanza ambaye ulimsimamisha kwenye mlima wa Saranga Center ili kuweza kufanya mambo makubwa kwenye hii dunia. Uliyekalia hicho kiti leo haujapoteza muda wako. Sadaka ya leo iwe ya tofauti, halafu yaone majibu ambayo atatoka nayo baba kwenye maombi Jumapili utakapoelekezwa, alafu utaiona Jumatatu yako mambo yanapozidi kuwa mazuri. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu anaenda kuwafanikisha. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Ulikuwa na ugonjwa umekaa miaka mingi, sasa utaenda kuondoka. Barikiwe. Mateso yalikuzonga, watu wakakuona ufai, lakini mwezi wa 9 kinaenda kuzaliwa kitu sasa. Baba akiwa anakipika kwenye maombi. Nisikilize, naona hamjanielewa. Baba yupo kwenye maombi, hata saa hii anasikia hii sauti, akiendelea kumuita Mungu kwa ajili ya mtu mmoja, akiendelea kumuita Mungu kwa ajili ya wewe ambaye muda wote ulikuwa unakuja yale mateso yako na matatizo yako unakuja nayo unaondoka nayo, lakini siku akisimama Jumapili, ibada ya Jumapili usikose. Wewe uliyejua hii siri leo, ibada ya Jumapili wahi saa 1 uwe hapa. Na ukiwa kwenye maombi yako yale ya asubuhi, unapopiga magoti hapa, unamwambia Mungu, ulisema na baba yangu akiwa kwenye maombi, hizo siku zote alipokuwa kwenye maombi, atakaposimama kikazaliwe kitu kipya kwenye maisha yangu. Atakaposimama leo kikazaliwe kitu kipya. Ni kweli kuna watu walikuona ufai, ni kweli kuna watu walikuona uolewi, ni kweli kuna watu walikuona kwamba wewe huwezi kumiliki vitu vya zamani.